Our position at the moment, unless you need some clarification, please.
Mazungumzo baina ya Rais William Ruto na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy kupitia njia ya simu yamezua ukosoaji mkali baada ya kubainika kuwa wakati akiomba kuachiliwa kwa wanajeshi wa Kenya ambao wanaoshikiliwa nchini Ukraine, makumi ya Wakenya wengine wamenaswa na kutoweka nchini Urusi baada ya kuajiriwa kinyume cha sheria katika jeshi la Urusi. Haya yanajiri wakati Wakenya 82 waliodanganywa kujiunga na vita vya Urusi dhidi ya Ukraine wakihudumu katika mstari wa mbele wa vita hivyo na kuripotiwa kuwasiliana na ubalozi wa Kenya mjini Moscow. Grace Ng'ang'a na maelezo zaidi.
Mazungumzo ya simu ya hivi majuzi kati ya Rais William Ruto na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy yameizua hisia mseto na mjadala mkali humu nchini. Mazungumzo hayo yanaripotiwa kugusia hatima ya wanajeshi kadhaa wa Kenya waliokamatwa wakidaiwa kusaidia wanajeshi wa Urusi katika vita vinavyoendelea. Wakati huo huo, kuna malalamiko yanayoongezeka kuhusu vijana wa Kenya walioajiriwa kinyume cha sheria katika jeshi la Urusi, wengi wao sasa wakiwa wamenaswa, wametoweka au wanahofiwa kufariki dunia.
Mkubwa wa jeshi, twaomba tu mtusaidie huyu kijana wetu aturudie, juu hatuna amani.
Wakati Ikulu ikijaribu kuingilia kati kwa niaba waliokamatwa nchini Ukraine, serikali ya Kenya haijachukua hatua thabiti kukabiliana na chanzo cha tatizo ajira haramu na usafirishaji wa raia wake kuingia katika vikosi vya jeshi la Urusi. Je, rais angepaswa kumpigia nani simu haswa?
Definitely, the president and the government knows that we will hold them to account, and that is why they are trying to divert attention from the right people that are supposed to be giving us answers now to a wrong entity.
Familia za waliopotea zinaendelea kudai majibu, zikisema wameachwa bila msaada. Waathiriwa wengi waliahidiwa kazi halali barani Ulaya, lakini wakaishia katika kambi za kijeshi za Urusi. Hali hii pia inaonyesha ugumu wa Kenya kubainisha msimamo wake kuhusu vita vya Urusi na Ukraine. Nairobi imekuwa ikitangaza hadharani uungwaji mkono kwa uhuru wa Ukraine, hata ikiunga mkono maazimio ya Umoja wa Mataifa yanayolaani uvamizi wa Urusi. Lakini nyuma ya pazia, Wakenya wamejikuta wengine bila hiari wakihusishwa na vikosi vya kivita vya Urusi.
This young man went to Russia using a tourist visa. How is it that we have a country, we have a government, we have an intelligence community in this country, we have a Ministry of Foreign Affairs that could not be able to pick up that an illegality is being committed?
KTN inafahamu kuwa wanaume hao waliolazimishwa kuwa wanajeshi licha ya pingamizi zao hawakuwa na mafunzo yoyote ya kijeshi. Walijaribu kwa juhudi kubwa kuwasiliana na ubalozi baada ya kugundua kuwa walidanganywa na sasa wangelazimika kushika mtutu wa bunduki na kupambana na Ukraine.
Just took advantage of the fact that we have so many young people in Kenya that are jobless. We have a government that is interested or is keen in exporting its young labor to other countries. So there's that gap that was created, and definitely they took advantage of that.
Inaripotiwa kuwa wamesambazwa katika kambi nne za kijeshi za Urusi: Belgorod Selo, kambi ya kijeshi ya Istra ya Wagner, kambi ya St Petersburg na kambi ya Rostov-on-Don. Kwa sasa familia zina matumaini kwamba serikali itabadilisha mwelekeo wake kutoka simu za kidiplomasia za kiishara hadi hatua za vitendo. Grace Ng'ang'a, KTN.
Hebu tafakari.